Mkazi wa kijiji cha Durusi wilayani Kishapu mkoani Shinyanga ambaye ametambuliwa kwa jina la Hamisi Mayunga miaka 27 ameuawa kwa kupigwa risasi wakati akivua samaki kwenye bwawa lililoko eneo la mgodi wa Ilhad Minerals uliopo Mwadui wilayani Kishapu mkoani Shinyanga na mlinzi wa kampuni binafsi ya ulinzi ya Sam Security yenye makazi yake mkoani Shinyanga. Kutokana na tukio hilo, ndugu wa marehemu wameeleza masikitiko yao, ambapo wameiomba serikali iangalie jinsi gani wao watasaidiwa kuweza kumstiri ndugu yao kwa vile hawana uwezo wa kifedha wa kuweza kugharamia gharama za mazishi.
Tangia hapo jana limefanyika tukio hapo la mtu kupigwa na bunduki na walinzi wa Phantom. Mpaka sasa hivi askari nao sijui wamepewa nini, tunachambuliwa mpaka ndugu wa kwenda kumwangalia nao. Sasa hili tunaomba ndugu yangu, serikali popote ilipo, ama Samia na yeye asimame na nguvu zake zote aweze kutusaidia na sisi tunaonyanyasika, tunaozunguka katika kijiji hiki katika mgodi wa Mwadui tunaozunguka. Sasa tunapigwa, lakini hata vyombo vya habari na vyenyewe vimefumba macho, hata wamuliki kwamba hapa kuna watu wanapigwa. Wamepigwa zaidi ya mara mbili mwaka huu, lakini vyombo vya habari haviripoti, sijui vinaishia wapi. Na uongozi wa kampuni mpaka sasa hivi tumekuja kuangalia hauhusiki, tunaambiwa tuwapigie wakati tumeshawaripoti kwenye ngazi ya sheria. Mpaka sasa hivi hatujui nani atatusaidia. Ofisi zote hazifahamu. Serikali kuna maaskari ndio wanatuambia hakuna kuangalia mwili wa marehemu. Mpaka sasa hivi hatujaona mwili wa marehemu. Tunahitaji serikali itusaidie. Samia popote alipo atusaidie. Ni mama wa wanyonge, alisema atawasaidia wanyonge. Atusaidie na sisi wanyonge. Tuna shida katika mgodi wa Mwadui huu. Tuna shida, tuna shida kweli kweli. Vijiji vyote wananchi wote wanateseka, wanapigwa, wanauawa, lakini hamna wa kusema. Lakini tunahitaji tusaidiwe.
Tukasubiria hapo daktari, kwa siku ya Jumapili wanasema daktari mpaka wapigiwe simu. Mpaka imefika mida ya saa 11 ndipo zoezi ile tukalikamilisha la kuweza kumpima huyu mtoto. Baada ya kumpima akaonekana ana ganda la bunduki kwenye kifua na guloli ndogo ndogo kwenye kifua, na akawa na majeraha katika usoni hapa na majeraha katika miguu kama kuburuzwa fulani. Basi tulipomwona pale maaskari, tulipomaliza kupima, wengine hatujaagana kabisa, wala utaratibu wa kujua kwamba tufanyeje hawajatupa, wakasambaa.
Kwanza mimi nasikitika sana serikali, jambo kama hili limetukuta sisi. Nashindwa kuelewa tuanzie wapi na tuishie wapi, kwa sababu jana kweli tumeachwa gizani na mpaka sasa hivi hatuelewi tuanze na kipi. Maana mwili wa marehemu uko mochwari mpaka sasa hivi sisi kampuni hatuko karibu nayo walomuua. Serikali kama serikali sisi tunaiomba itusaidie, ilisimamie hili. Imekuwa mara kwa mara ndio wa Phantom wanatulia ndugu zetu. Sasa serikali kama serikali sisi tunaiomba itusaidie kwenye hilo jambo, isimamie basi. Sasa hivi sisi tuna jukumu kubwa sana ambalo linakaa mbele yetu. Tuna marehemu, hatuna chanzo cha kwamba tutamtoaje huku, tutampeleka katika nyumbani mazishi. Hatuna uwezo wote. Tunaiomba serikali itusaidie.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP George Kyando amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo hata hivyo amesema pamoja na kuwakamata walinzi wengine wanne wa kampuni hiyo, mlinzi anayetuhumiwa kufyatua risasi ametoroka na sasa anatafutwa.
Mwananchi mmoja alijulikanaye kwa jina la Hamisi Mayunga, umri wake ni miaka 27, kabila lake ni Msukuma. Huyu mwananchi aliuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wa kampuni ya Sam Security. Kampuni hii ina makao yake makuu hapa Shinyanga mjini. Mlinzi huyu na walinzi wengine wanne, jumla ikiwa tano, ambao wao kimsingi kwa tarehe hiyo usiku walinzi hao watano wakiwa na hiyo bunduki waliondoka kwenda kwenye bwawa. Kuna bwawa liko ndani ya mgodi huo, na wananchi huwa wanakuja kujipatia kitoweo kwenye bwawa hilo. Kwa hiyo na wao inasemekana wao wanaenda kuhalasi wale wananchi ili labda wajipatie chochote au wajipatie kitoweo, wagawie kitoweo. Sasa tarehe hiyo nafikiri ikatokea kutokuelewana kati ya wananchi wale na walinzi hao. Ndipo ikatokea huyo mlinzi mmoja akapiga risasi ambayo ilimpata huyu Hamisi Mayunga.
upande wa kushoto kwenye moyo, na silaha yake alikuwa anatumia ni shotgun. Kwa hiyo hao walinzi wengine wanne tumeshawakamata, upelelezi unaendelea, lakini huyu mlinzi mmoja ambaye inasemekana ndio alifanya hicho kitendo hatujampata. Baada ya kitendo hicho, mlinzi huyu inasemekana alikimbia akiwa na hii bunduki, lakini baadaye bunduki ikaja ikaokotwa, imetelekezwa karibu na kambi ya hao walinzi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba alikuja kuitelekeza hapo akakimbia.